Nirudie somo tulilosoma katika masomo ya Jabair. Jabair tulisema kichacha kwa lugha ya zamani, kwa lugha ya sasa tunasema piopio au tunasema bandage, ile nzito Mtu akiumia anapotaka kutia udhu anatakiwa pia atumie tayammum kwa sababu ya sehemu hiyo, kwa sababu ya sehemu hiyo ambayo maji yatakuwa hayafiki. Kadhalika tulisema mtu ana kidonda katika mguu wake au mwili wake, haruhusiwi kutumia maji na anawajibika kukoga. Atakoga zile sehemu zinazofika maji, ile sehemu isiyofika maji atatayamam kwa ajili ya pale. Tumesema wakati wa kutawadha mara nyingi hutokea watu wakawa wamefunga plasta, wamefunga mapiopio. Yale mapiopio yako katika sehemu za viungo vya kutia maji. Utamuona mtu anaosha viungo vizima, sehemu ya piopio ile, basi anakwenda kuswali. Aelewe huyo mtu anaswali akiwa hana udhu. Ili awe na udhu, anapotia udhu, labda piopio liko katika mkono hapa, anachotakiwa akisha kuosha uso akakosha mkono, kama vidole viko nje ya piopio ataviosha na vidole, alafu kama ana taula atafuta maji mikononi humo alimotia maji na usoni, atachukua mchanga atatayamamu usoni na atapangusa na mikononi. Tayamamu hiyo kwa ajili ya hapa ambapo maji hayawezi kuingia. Tunafahamiana eh? Tulifahamishana hivyo. Kenda tena kapaka kichwa, kaosha mguu wa kulia, kufika mguu wa kushoto nao una piopio, hawezi kutia udhu. Sio tayamamu hii ndio itakuwa imebeba na huku. Tayamamu hii ni kwa ajili ya hapa, kwa sababu ile tayammum huwezi kutayammam isipokuwa wakati wa kuosha kile kiungo kigonjwa. Sawa? Kiungo kigonjwa unapotaka kukikosha zamu yake ndio unatayammam, alafu unaendelea kupangusa maji. Kwa hivyo huwezi kutayammamu kabisa alafu ndio ukakosha uso na mkono sehemu hapa ikawa ndio ushatayammamu. Hapana, huwezi kutayammam kabisa. Hapo mmeeleweka eh? Huwezi kutangulia kutayammam kabisa, wala huwezi kutia udhu wote sehemu zinazoingia udhu alafu ndio uje kutayammam kwa ajili ya pale. Unatayammamu hapa wakati wa zamu ya kukosha hapa. Tumefahamiana? Hili nalizungumza kwa sababu Muislamu mwenzetu jana alikuja, nadhani kajeruhiwa yule, na kwa bahati mbaya alielekezwa, tafadhali mguu wako bado unachuruza damu na zinaonyesha, lakini maskini ikawa hakutuelewa, akaja. Lakini sasa kubwa kuliko yote, ile damu kwa yeye mwenyewe inasameheka eh? Haiwi najisi kwa yeye mwenyewe ile damu. Lakini kubwa kuliko yote, kakosha mguu ule mzima, ule mbovu kaosha zile sehemu ambazo maji yanafika, ile sehemu ya kutayammam hakutayammam, kwa hivyo ameswali bila ya udhu. Jamani, nakuombeni sana, hizi darasa zetu hizi ambazo kwa sasa hivi darasa hizi za vitabu hivi zimekuwa nadra sana. Wasomi wetu wengi sasa hivi hadithi atasomesha au atasomesha tafsiri, kwa sababu hiyo ni elimu nyepesi. Elimu ngumu sana ni ilmu hii ya fiqhi. Kwa hivyo huku ndiko tunakotakiwa hasa tusimame na kuthibiti katika darasa zake ili tuweze kufanya ibada kwa uhakika. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.